Ile leseni na nyie mkimuomba leseni akakuonyesha leseni yake, huruhusiwi kumnyang'anya ile leseni. Hawa hawawapi zile leseni kwa sababu wakiitoa kwa wakabidhi na nyie mnaikwapua. Wewe unatakiwa uitizame ile leseni, uchukue details unazozitaka, umrudishie leseni yake.
Mheshimiwa, labda kwa wachache askari,
Lakini nyie mmekuwa mkiwanyang'anya. Yaani kitu cha kwanza ukimsimamisha tu ana makosa, leta leseni. Akishakukabidhi leseni, tuonane kituoni, leseni imewekwa mfukoni hapa, ripoti kituoni. Hiyo si sawa.
Ni kweli mheshimiwa, hiyo sio sawa.
Chukua leseni, chukua zile details, muache na leseni yake.
Sahihi. Sahihi kabisa.
Kwanza wewe umeshaichukua, yeye anaendeshaje hiyo gari kupeleka kituoni hana leseni?
Mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Alfred Mtambi Oktoba 27, 2025 amesema kwamba mkoani kwake ni marufuku kwa askari wa usalama barabarani kuwapokonya leseni madereva wakiwa barabarani. Kama yupo dereva aliyefanya kosa lolote, nambari ya leseni zake zinakiliwa vizuri, abaki na leseni yake kisha aende kituo cha polisi.
Na
Sasa hili la wao kutokuwa na leseni wakakwambia wana photocopy, nyie wenyewe ndio mmelisababisha. Sasa nakuagizeni, Polisi usalama barabarani mkoa wa Mara ni marufuku kunyang'anya dereva leseni.
ndio mheshimiwa. Sahihi mheshimiwa.
Chukua details, mpeleke kituoni, chukua hatua stahili, mwache na leseni yake, lakini usimnyang'anye leseni.
Sahihi kabisa. Ni sahihi.
Mnapowanyang'anya ndio mnasababisha wanatembea na hizo photocopy.
Ni kweli. Na hizi posti ninazotumia mheshimiwa, ili kupata uhakika wa uandishi wa faini sasa hivi, ukichukua ile posti kwanza unaskani namba ya gari, lakini pia hata leseni unaiskani. Kwa wawe tayari kuna hayo maelekezo uliyotoa mheshimiwa, mimi nawafanyia kazi na kwa askari wote tawabia, isipokuwa wao wasiofu, watoe leseni pale itapohitajika kwa askari. Ikimaliza kazi basi watarudishiwa, na mimi nitawapa namba yangu ya simu kwenye pointi yote ambapo watakwama leseni imezuiliwa bila sababu na askari, basi watanipigia na mimi kwa hatua zaidi za kazi yangu.
Watajie namba hapa hapa, taja namba.
Sawa. Namba yangu ya simu ni 0754 0754 74 86 52. Naitwa Hamisi Wembo, RTO mkoa wa kipolisi Tarime.
Kanali Mtambi alisema kuwa yeye binafsi amefanya kazi Umoja wa Mataifa. Leseni ya dereva inavaliwa shingoni. Kama umefanya kosa, askari atakufuata, ataipiga leseni yako picha, kisha utajulishwa kosa lako, faini yako utakutana nayo. Hayo yamesema katika kikao na maafisa usafirishaji zaidi ya 100 wa mabasi ndani na nje ya mkoa wa Mara, wakijenga uelewa pamoja baina yao na serikali katika ukumbi wa mkuu wa mkoa wa Mara. Wakizungumza, baadhi ya changamoto zao ni pamoja na barabara zenye matuta mengi, barabara mbovu, faini nyingi barabarani, huku wakikiomba kikosi cha usalama barabarani kujitahidi kusimamia sheria huku kikijenga maelewano na madereva wote. Madereva wao walisema kuwa wao ni madereva barabarani, kuna wakati mwingine wanapata changamoto nyingi. Wanasema wanahitaji wenzetu waliopo serikalini waifanye kazi ya udereva kisha waone changamoto zake. Akizungumza mara baada ya maelezo ya kina kwa maafisa usafirishaji, Kanali Mtambi amesema kuwa yote yaliyosemwa na madereva yamepatiwa majibu na ndiyo maana kila hoja imejibiwa na wahusika wote tangu TRA, LATRA, polisi, TANROADS, wakili wa serikali wa mkoa wa Mara na wadau wengine.
Kuna lingine mheshimiwa,
Ngoja kwanza, hiyo namba mmeipata?
nirudie: 0754 74 86 52. Mpaka hapo.
Tuko sawa? Jina naitwa Hamisi Wembo.
Labda na nyie kwenu nisisitize sasa, muhakikishe mnatembea na hizo leseni.
Yeah.
Msiendeshe magari bila leseni. Mimi nimefanya kazi kwenye Umoja wa Mataifa kule. Huku nyie mnatembea nayo leseni iko kwenye wallet. Kule kwenye Umoja wa Mataifa unaivaa shingoni. Yaani sio mfukoni, unaivaa wapi? Ukiingia kwenye gari, kwanza ili gari liwake lazima uswap ile leseni pale. Swap ndio inakubali switch on. Unawasha na unaendesha gari muda wote, leseni umening'iniza wapi? Umening'iniza hapa shingoni. Ukifanya makosa ukakutana na wale watu wa usalama wa Umoja wa Mataifa wakikusimamisha, ukishusha kioo anakuambia una makosa fulani, wala hakutoi ile leseni, anaivuta tu kwa sababu ina spring. Anaivuta, anaingiza kwenye mashine yake pale, chop, ana swap details zako zinaingia pale, anaweka pale kuendesha gari speed, over speed, anakurudishia leseni yako. Kabla hujafika ofisini, ngoma imeshaingia kwenye email yako. Nzito. Kwa hiyo tumieni leseni zenu, kaeni nazo, lakini msinyang'anywe leseni kwenye ukaguzi wa polisi wako.
Kanali Mtambi alisema kuwa anawataka wote wakafanye kazi vizuri, tolewe huduma kwa Watanzania vizuri. Mara zote anasema anataka mkoa wa Mara kuchapwa kazi, kila mmoja atimize wajibu wake, iwe sisi serikalini na hata ndugu zetu waliopo katika sekta binafsi.
Chura nakuulizia unipe jibu makini, kwa kila inyapo mvua wakimbilia bwawani. Una nguo ya kufua na wala huna sabuni, nijibu yapate tua maji utayafanya nini?
Akizungumza katika kikao hiki, wakili wa serikali mwandamizi mkoa wa Mara kutoka ofisi ya wakili mkuu wa serikali Mheshimiwa Kitia Toroke, alipokuwa katika kikao hiki aliwashauri wafanyabiashara ya magari wawe makini kila wanapofanya manunuzi ya vifaa vya moto kama gari kutoka kwa mtu mwingine. Wakili Toroke alisema kuwa walio wengi wanaweza kununua gari kutokana na ubora wa gari hilo, muonekano imara wa gari hilo, lakini yeye anashauri jambo moja la msingi, kujua je, chombo hiki cha moto kina deni lolote kinachodaiwa. Taarifa hizo zinaweza kupatikana Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Kinyume chake, unaweza kununua chombo cha moto kizuri kwa bei nafuu, kumbe nyuma ya pazia kina mzigo wa madeni.
Msomi, tusaidie msomi.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ni ushauri. Kuna kesi zinakuwa, yani kuna scenario ambazo zinakuwa kwamba kuna kesi specific na general, si ndio? Yaani kuna ile inamhusu mtu mmoja mmoja, alafu na kuna zile zinahusu watu wengi. Sasa mara nyingi namna ya kudili na ile kesi inayohusu mtu mmoja mmoja au eneo moja, basi wao wanadili na eneo husika. Sasa mimi nilichokuwa nataka kushauri kama alivyokuwa anasema ni makamu mwenyekiti kwamba sasa kwa sababu mmeitoa kama concern na sisi hiyo naiona kwamba ni issue ambayo ina create, yani kuna mtu anafanya biashara bila kufuata nini, kuwa na vibali. Sasa anayeumia ni yule ambaye anafuata taratibu, unalipa kodi, lakini kuna mwenzio ndo ananufaika hivyo, lakini hakuna hatua zinazofanyaje zinazochukuliwa. Hiyo ndo kero iliyopo. Kwa hiyo mimi ni ushauri kwamba wenzangu wale wa upande, kama inahusu upande wa polisi, kwa upande wa trafiki, Lakini na mtu wa LATRA. Mimi naamini LATRA pia wana namna wanaweza kufanya uchunguzi wakapata, walichukue walifanyie kazi. Sasa tatizo limekuja kwamba haijaonekana kama kuna commitment ya upande wa LATRA. Ndio hiyo sasa tunaanza kwa ataifanyia kazi lini na lini. Sasa ni namna ya kwamba alichukue lifanyiwe uchunguzi, kwa sababu wale wanachohitaji hata kama kikamatwa lazima kuwa na ushahidi pia. Kwa hiyo inahitaji pia ushirikiano wa nyinyi nini wadau pia. Sawa eh? Mtoe taarifa ambazo zitawezesha hawa watu kwenda kwa nini kukamatwa. Sasa ikionekana kama kuna wenzenu au wenzetu ambao kwamba wakisikia LATRA wanakuja wanatoa taarifa pakini magari, sidhani kama itasaidia. Kwa hiyo tupokee wazo alilotoa makamu mwenyekiti pale, lichukuliwe alafu lifanyiwe kazi alafu litolewe mrejesho mapema iwezekanavyo.
Pia wende kuuza sokoni. Nguo kujinunulia istiri maungoni, lau ukitaka ndo enda kaoe nyumbani.
MwAnA kwetu upo? Kumbuka tu agizo la Kanali Mtambi kwamba marufuku dereva kupokwa leseni mkoa Mara.
Kaibego, mbona tena hivyo baba? Apiso ngoma.
Penzi alikasirika akasema turudi nyumbani. Tafrija bado haijafikia kilele, kaanza kununa. Nilipomuuliza kisa cha hasira, kanijibu ataweza kuvumilia kuniona nikiongea na mtu mwingine. Oh, kosa sio lake, ni mori wa mapenzi umemzidia, acha nimpe pole. Oh, kosa sio lake, ni mori wa mapenzi umemzidia, acha nimpe pole. Oh.
Aha, Kaibego.
Penzi alikasirika akasema turudi nyumbani. Tafrija bado haijafikia kilele, kaanza kununa. Nilipomuuliza kisa cha hasira, kanijibu ataweza kuvumilia kuniona nikiongea na mtu mwingine. Oh, kosa sio lake, ni mori wa mapenzi umemzidia, acha nimpe pole. Oh, kosa sio lake, ni mori wa mapenzi.
Wewe unatakiwa uitizame ile leseni, uchukue details unazozitaka, umrudishie leseni yake.
Mheshimiwa, labda kwa wachache askari,
Lakini nyie mmekuwa mkiwanyang'anya. Yaani kitu cha kwanza ukimsimamisha tu ana makosa, leta leseni. Akishakukabidhi leseni, tuonane kituoni, leseni imewekwa mfukoni hapa, ripoti kituoni. Hiyo si sawa.
Ni kweli mheshimiwa, hiyo sio sawa.
Chukua leseni, chukua zile details, muache na leseni yake.
Sahihi. Sahihi kabisa.
Kwanza wewe umeshaichukua, yeye anaendeshaje hiyo gari kupeleka kituoni hana leseni?
Na
Sasa hili la wao kutokuwa na leseni wakakwambia wana photocopy, nyie wenyewe ndio mmelisababisha. Sasa nakuagizeni, polisi usalama barabarani mkoa wa Mara, ni marufuku kunyang'anya dereva leseni.
ndio mheshimiwa. Sahihi mheshimiwa.
Chukua details, mpeleke kituoni, chukua hatua stahili, mwache na leseni yake.
Haya yametayarishwa na Adeladius Makwega kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara, na kutakia siku njema.
Bunge maneno. Afriko ngoma. Pia Afriko. Pia Afriko. Mimi na